Sauti From East.
Yeah, Sauti West.
Karibuni sana Bongo5 bwana.
Yeah, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
sana.
Okay. Kwa mara ya kwanza nadhani mnatembelea Bongo5 eh?
Yeah, of course. Yeah, ni mara ya kwanza.
Okay.
Yeah,
Mko kwenye mziki mna muda gani? Kwa sababu jina ni geni kama kwangu mimi labda, lakini huenda tayari mko muda mrefu sana.
Yeah, yeah.
Labda kidogo mmejiunga lini na kila mtu anafanya projekti zake.
yeah,
Chris.
Yeah, of course sisi ni watu ambao tumetokea sehemu moja, tumekuwa pamoja tangia tukiwa watoto na tulikuwa tunafanya kazi ya muziki toka muda mrefu sana.
of course.
Ikafika kipindi tulikuwa tunafanya kama solo artist, huwa anafanya, lakini kama washikaji tukiwa tunasikilizana, tunashauriana. Baadaye tukaja kukuta tunafanya kazi lakini wote tunafanya kitu cha aina moja. Tukaona kwa nini tusitengeneze kitu ambacho kitakuwa kiko organized, alafu kikawa kinaleta maana kubwa zaidi kuliko kufanya mmoja mmoja.
Independent.
Nadhani mwaka 2012 hivi ndo tukaamua rasmi kuanza kuwa watu kama group, yani kuwa kama group tuliamua rasmi mwaka 2012.
Okay. Okay.
Yeah,
Yeah. Kabla tujaenda huko mbali zaidi, idea kwanza ya jina Sauti From East.
yeah, yeah,
Pia na wewe ni Chris?
Yeah, na mimi Chris.
yeah,
Kwa hiyo Chris hapo.
Yeah, Chris.
Idea ilikuwaje kwenye jina kwanza la Sauti From East?
Idea kwanza ilikuwa ni kwamba tupate jina ambalo linatutambulisha sisi kama kina Chris kwamba ni watu wa aina gani, tunatokea sehemu gani, sivyo? Na kwa nini yani jina liwe package nzima ya sisi.
yeah.
Kwa hiyo tukaanza kufikiria sisi tunatokea Tanzania, tukasema hebu tufanye Afrika Mashariki. Tukasema okay, Afrika Mashariki na okay fine. Huku tuanze na nini? Kwa sababu tunaimba, tunajiamini, tunaimba vizuri, kwa nini tusiseme sauti alafu Sauti From East, kitu kama hicho, Sauti From East Africa litakuwa refu sana. Hebu tutoe Africa tuweke East as East. Watu watakapojua sauti ni Kiswahili, okay, sauti ni mbadala wa voice. From East mtu atajua okay, Sauti From East, kwa hawa ni waimbaji kutoka Afrika Mashariki.
Okay.
Kwa jina likawa
Yeah, kwa sababu mtu akishajua tu pale sauti, lazima kitu cha kwanza atafikiria sauti, yaani ile sauti ni
atajua sauti, okay, sauti ni Kiswahili, okay, basi ikaanza
Ikaanza moja kwa moja hapo. Kwa hiyo mwaka 2000 mkaanza pia na project.
ya moja kwa moja.
2012.
2012.
12 mkaanza pia kutoa project.
Yeah, of course.
Of course tulikuwa tuna record.
Tunarekodi lakini tulikuwa tuko college actually.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mmekutana chuo au kutoka nyumbani kabisa?
So yani sisi tumekuwa pamoja actually.
Sisi ni watu ambao tumekuwa pamoja, lakini pia hadi college tumesoma pamoja.
College tu tumesoma pamoja pia.
Yeah,
Okay. Project yenu ya kwanza ni ipi labda?
Project ya kwanza ilikuwa Nakupendaje. Yeah, Nakupendaje.
yeah, ilikuwa inaitwa Nakupendaje.
Mmesema kwa mmekuwa mnarekodi kazi nyingi sana. Kazi nyingi kwa hiyo, lakini hii Nakupendaje ndio ilitoka rasmi au ilikuwaje?
Yeah, ni nyimbo ambayo tulirekodi ilitoka, lakini ilitoka tu kwenye mitandao, ilikuwa tu kwenye ile online
Of course rekodi na kwenye mitandao of course. Yeah, yeah.
Okay.
yeah.
Mapokezi yalikuwaje?
Mapokezi of course yalikuwa mazuri.
Mapokezi yalikuwa mazuri, yalipokelewa mazuri kwa watu ambao tuliwafikiria.
Yeah, of course yalikuwa mazuri kwa
Okay. Lakini tuje kwenye jina, nature ya jina lenu Sauti From East.
Yeah.
Inakuwa ni watu wa masauti masauti sana.
Na ndo maana tuliamua kufanya
Eh?
Yeah, of course.
kitu kama hicho kwamba tutengeneze package, ile package ambayo itatuelezea, yani moja kwa moja mtu akishasikia sauti atataka kusikia sauti gani.
Itatuelezea sisi. Yaani mtu akisikia jina anatuelewa sauti gani, yeah, of course.
Yeah, kuna maana unapozungumzia sauti inakuwa inabeba vitu vingi.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mtu akisikia tu kwamba sauti, moja kwa moja anaanza kufikiria sauti ni kitu gani.
Okay.
Anapokuja kufikiria sauti ni kitu gani, anakuja kukutana sasa na package yenu kwamba aha, sauti hii.
Wanamaanisha kitu hiki hapa.
Yeah.
Okay. Kabla hujaenda mbali zaidi, hebu tupate kwanza ile vionjo kwa sababu kuna watu wengi labda hawafahamu labda ninachokizungumzia, lakini kwa sababu mimi nilikiona
Yeah.
Okay.
labda kionjo fulani ambacho mnaweza labda kama ni kwa wimbo unaokuja au uliopita ambao mlifanya pamoja, lakini sauti zenu zinaweza kurelate kama mlichokifanya kwenye project inayokuja.
Okay. Okay. We played, we danced, we did all the little games we wanted. It was a good, good night. I won't forget last night.
I know from the first time that I met you, that I fall in love. Oh, it was a good, good night. I thought my hands will be holding you forever. I was a fool to trust you.
I was a fool to trust you.
Kwa mashabiki wetu ni kwamba tunaomba waendelee kutupokea, tunategemea mashabiki wapya na vitu vingi sana kutoka kwa mashabiki wetu. Watufuate kwenye mitandao ya kijamii Sauti From East, Facebook, Twitter, huko wapi Instagram, kwa ajili ya kupata taarifa zetu nyingi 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 zaidi na kujua nini tunafanya, kazi zetu nyingine zinazokuja na vitu kama hivyo. Lakini wasisahau wanaweza kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili pia kujua nini kama interviews na vitu vingine, mambo mengine ambayo tunayafanya ambayo hayaonekani kwenye media. So yeah.
Okay.
Yeah, nadhani jambo la mwisho kwa mashabiki zetu tunataka kuambia kwamba tunaomba watupokee kama ambavyo wengine wameanza kutupokea.
Na kwa upande
Kwa kuwa tumepokelewa vizuri, tunashukuru Mungu kwa hilo, kwa mashabiki zetu ambao wameshatupokea. Tunaomba waendelee kutupokea, waendelee kutusupport kwa sababu tunakuja na vitu vingi vikubwa zaidi kuliko hiki.
Yeah, of course. Na jambo lingine la msingi kukazia hapo ni kwamba tupo katika generation mpya na tunachokitegemea sana kutoka kwa mashabiki wetu ni kutusapoti sisi wasanii. Hii ni ajira. Kwa kitu cha msingi ambacho shabiki anaweza akakifanya ni kusapoti kazi ya msanii yoyote yule. Kwa kusapoti kazi ya msanii ni pamoja na kununua kazi ya msanii. Kwa ili upate nyimbo yetu mpya unaweza kwenda kuinunua Wasafi.